Once again.
Na wafungulia dunia tunakutana na huyu dada anakwenda kwa jina la Savana. Na leo watu kaamini ni kwamba ex wake alikuwa akimvisha mwanamke pete. Na kitu ambacho kilimshangaza zaidi ni kwamba mwanamke ambaye anamvisha pete ni mdogo wake kabisa wa kufuatana naye. Huyu bidada hakuamini, ni kitu ambacho kilimshangaza vibaya mno. Ex wake anawezaje kumvisha pete mdogo wake kabisa wa kumfata? Na huyu dada alikuwa hana mchumba kabisa. Utoka uamini ni kwamba alimvaa huyu jamaa, tafadhali we kaka, jifanye kama vile we ni mchumba wangu eti, naomba unisaidie, nitakulipa okay? Jamani dada, oh jamani, ongela sana mdogo wangu. Na huyu hapa ni mchumba wangu, ni mchumba wangu kabisa huyu, sisi ni wachumba. Alafu bidada akawa anampiga mshikaji busu, mchumba wako? Yes, ni mchumba wangu huyu, nampenda kuliko chochote. Mwambie unaitwa nani? Naitwa Chad. Bidada alikuwa mjui kabisa mshikaji hata jina lake. Mwamba ndo kajitambulisha pale kwamba anakwenda kwa jina la Chad. Ni mhudumu tu hapa. Bidada alikuwa amemvamia, kwani mtu ambaye alikuwa hamjui kabisa. Lakini hutoka uamini ni kwamba kila mtu alikuwa akimdharau mshikaji, kwani umwamba ni mhudumu tu hapa. Kila mtu alikuwa akimdharau. Babake na binti alimdharau mshikaji ambaye bidada ndo kamtambulisha kwa familia kama ni mchumba wake. Kila mtu alimdharau. Jamani, ngoja si tukuache wewe kaka mhudumu. Wakawa wanajichenga pale. Na basi bana, baada ya kila kitu, siku ya leo bana ni siku ambayo walikuwa wakipata chakula cha jioni kwa pamoja. Na Mdingi pamoja na Madha walikuwa wakimuulizia mchumba wa huyu dada ambaye anaitwa Savana. Jamani, kiukweli mchumba wangu yuko busy, hataweza kufika kabisa hapa. Yuko busy au ndo alikuwa unazuga tu? Bidada anazuga kwamba eti mchumba wake yuko busy. Ni kwamba hana mchumba. Yule jamaa tu siku ya jana alikuwa amemvaa tu, amemvamia na kuweza kumtambulisha kwa familia ili mradi asiwe kinyonge, asionekane ni mnyonge mbele ya ex wake, kwani ex wake alikuwa akimvisha pete mdogo wake. Mpaka Madha alikuwa akimcheka. Jamani, mbona mimi nimewaambia mchumba wangu mimi kwa sasa hivi yuko busy, yuko busy na kazi, tafadhalini. Nitampigia, nitamwelekeza kitu. Mpigie basi. Si ni kweli jamani? Ampigie. Lakini dadi nimesema yuko busy na kazi. Ni mwanaume wa kazi yule. Mwanaume wa kazi au ni mhudumu? Maana mimi ninachokijua yule ni mhudumu, ni mfanyakazi pale. Kuwa na adabu basi. Kuwa na adabu walau hata kidogo. Nimesema hivi mwanaume wangu yuko busy. Jamani, mbona unaongea sana? Fanya vitendo. Basi mpigie, mpigie basi. Wakawa wamemuka kwenye 18, wanamwambia bidada ampigie mshikaji simu. Au ndo hauna namba ya mpenzi wako? Usiniambie kwamba una namba zake. Namba zake ninazo. Itakuwa una namba zake. Namba zake ninazo bana. Bidada akawa anaingia kwenye pochi atoe simu. Lakini ukweli ni kwamba hana namba za mshikaji kabisa. Mimi namba zake ninazo, lakini yuko busy, sitakiwi kabisa hata kumpigia simu. Mpigie basi, sisi tuongee naye. Wazazi wakawa wanamuomba bidada aweze kumpigia mshikaji simu waweze kuongea naye, lakini bidada alikuwa akigoma. Sio anagoma tu, ni kwa sababu hana namba za mshikaji. Na ghafla mlango ukagongwa. Nasikia kama mlango unagongwa, ndio hata mimi nasikia mlango unagongwa. Na ghafla utoka uamini, mshikaji kazama mpaka ndina. Yule jamaa wa jana, jamani samanini nimechelewa. Bidada haamini, wewe umefika. Na umefikaje fikaje? Tulia wewe. Wazazi wakaona katimba kweli, hadi huyu bidada hakuamini. Na mwamba hajaja mikono mitupu. Nimekuletea ua ili kipenzi. Jamani asante, ili ni kwa ajili yako. Jamani nakea hili. Na mimi nashangaa, sikutegemea lingekuja. Jamani mchumbangu kafika basi mdogo mdogo. Akawa anakaa pale. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Chadi. Na mwamba alikuwa akimmiminia bidada wine pale. Hataki bidada atumie nguvu zake. Na Mdingi akawa anamuuliza, niambie, ulikutanaje na binti yangu? Kiukweli ilikuwa ni tofauti kweli kati yangu mimi na binti yako. Tulikutana jana kwenye sherehe na aliniomba eti mimi nimsaidie, yani nijifanye kama vile boyfriend wake. Aliniahidi kwamba nikimsaidia atanilipa. Bidada akabaki anashangaa, anatoboa siri tena mpaka bishangazi alikuwa akimcheka. Kumbe ni boyfriend wa mchongo. Bidada hakupenda. Lakini kiukweli kwa sasa hivi nimejikuta nampenda kweli. Nampenda kweli eti. Alafu mshikaji akawa anamsogelea bidada, akawa anampiga busu takatifu pale, mpaka Mdingi akabaki anashangaa. Na mshikaji hakuishia hapo tu, akanyanyuka mdogo mdogo akaenda kukaa mbele ya bidada na akanyuka goti. Hutoka uamini, mwamba pale pale alianza kumwomba bidada aweze kumvisha pete. Wewe wa chumba eti. Na pete ya mshikaji ilikuwa ni pete ya gharama vibaya mno, mpaka huyu ex ya bidada alibaki anashangaa. Mpaka bishangazi. Yani kiujumla ni kwamba wengi iliwauma, kwani wengi wao hapa hawapendi maendeleo ya huyu bidada ambaye anaitwa Savana.
Tafadhali nilikuwa naomba uweze kukubali uwe mke wangu, eti uwe mke wa maisha yangu. Bidada akasema yes, yes, niko tayari. Basi mshikaji akawa anamvisha pete bidada. Kila kitu ambacho kinaendelea hapa bidada kwake ni surprise, na mshikaji akawa anamkumbatia pale na busu takatifu lilipigwa. Na basi bana, baada ya kuweza kupata chakula cha jioni pamoja na familia, mshikaji mdogo mdogo akawa anambeba bidada na kuweza kusepa naye. Bidada alikuwa akimsindikiza mshikaji, basi mwamba kamfungulia mlango wa gari, na ilikuwa ni gari ya kifahari vibaya mno, gari ya kidosi. Kila kitu ambacho kinaendelea hapa, mdogo wake na Savana ambaye anaitwa Legina alikuwa akicheki kila kitu. Hapendi kuona dadake akiishi maisha mazuri, hapendi kumwona dadake akiwa na mwanaume mzuri tena tajiri mwenye pesa. Naona anaangalia tu, njoo dili na mambo yako hapa, achana na mambo ya watu. Lakini bidada alikuwa akikasirika vibaya mno. Huku bidada alikuwa akimuuliza mshikaji, umepajuaje kwetu? Umewezaje wezaje? Hii gari umeitoa wapi na hizo nguo umetoa wapi? Mbona unanishangaza hivi? Yaani kila kitu ambacho nakifanya ni feki zaidi. Mwamba akasema kila kitu ambacho naniona nacho hapa ni bosi wangu. Bosi wangu ananiamini kweli. Na babako alimwalika bosi wangu kwenye chakula cha jioni pamoja na ninyi. Kwa bosi ndo kaniambia mimi nije hapa. Hata kama mbona umeigiza kwa kiwango cha juu vile? Yaani sikutegemea. Sawa tulisema tuigize, lakini hii igiza yako imezidi bana. Alafu nipatie namba yako kwa sababu kuna namna swala la namba pale lilinifanya kulibaki tu kidogo niweze kukumbuka. Basi bidada ikabidi aweze kumpatia mshikaji simu ili mradi aweze kumpatia namba pale. Maana kama utakumbuka ni kwamba mdogo wake alimwashia moto muda ule na akawa anamwambia kwamba itakuwa yeye hana namba ya huyu mshikaji ambaye anaitwa Chadi bana. Na bidada akawa anamwambia kwamba make sure kwamba unapokea simu yangu kwa wakati. Mshikaji akawa anamuondoa hofu huyu bidada ambaye anaitwa Savana. Mdogo mdogo bidada akawa anajichenga pale. Na ile pete alikuja kumuonesha rafiki yake. Huyu ni rafiki yake anakwenda kwa jina la Naomi, na rafiki yake alikuwa akiishangaa hii pete. Alichokifanya ikabidi aweze kuigugo na kuiangalia kama je, hii pete ni OG ama la. Utoka uamini. Bidada baki anashangaa ni kwamba hiyo pete ilikuwa ni pete OG kabisa. Ni pete OG, halafu utoka uamini. Hii pete inauzwa milioni 10. Bidada kuangalia naye hakuamini. Oh my god, hii pete ni ya thamani kubwa. Asa ameitoa wapi huyu? Kwa sababu mshikaji wanamjua yeye ni kama mhudumu tu, mhudumu hotelini. Hii pete kaitoa wapi? Pete inauzwa pesa nyingi kweli, ina thamani ya milioni 10. Hii inawezekanaje? Kapataje? Walikuwa wakijiuliza maswali ambayo yalikuwa hayana majibu kabisa, kwamba mshikaji kapata wapi ile pete? Kawezaje kununua pete ya milioni 10 wakati yeye ni mhudumu tu? Na basi bana, baada ya wiki moja kuweza kupita, tunamwona bidada ambaye anaitwa Savana hapa. Ni alikuwa happy kinoma noma, kwani kuna kampuni ambayo alishapeleka mapendekezo yake na projekti zake, na utoka uamini ni kwamba siku ya leo katumiwa email kwamba kila kitu kimekubalika. Na bidada alikuwa happy vibaya mno, na alimshirikisha rafiki yake ambaye anaitwa Naomi. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Kama nilivyokuambia, hao ni marafiki ambao wanapendana vibaya mno. Furaha ya Naomi ndo furaha ya bidada ambaye anaitwa Savana, na furaha ya Savana ndo furaha ya bidada ambaye anaitwa Naomi. Walikuwa na furaha kubwa, yani walikuwa na furaha kubwa hii balabala. Na leo bidada alikuja kukutana na mshikaji ambaye anaitwa Chadi, na kilichomleta hapa alikuwa akimuomba mshikaji waweze kuoana, wafunge ndoa, lakini iwe ni ndoa ya mkataba tu kama gelesha. Na bidada ombi lake alikuwa akimuomba mshikaji waweze kufanya hivyo na atakuwa akimlipa. Na hii ndoa ni kwa sababu ya ile project ambayo alikuwa ameipeleka kwenye ile kampuni, kwani ile kampuni ilimwambia kwamba mkataba wake ni ngumu sana kusaini peke yake, aidha asaini babake au asaini mume wake. Na bidada anavyomjua babake ni ngumu sana kuweza kusaini kwa sababu babake anampenda yule mtoto mwingine kuliko hata yeye. Na bidada alichokiamua ni kwamba aweze kufunga ndoa kati yake pamoja na mshikaji, ili mradi mwamba aweze kumsaidia kuweza kusaini ile mikataba. Basi bana, bidada alimpatia mshikaji mkataba wa ndoa, maana ndoa yao itakuwa ni ndoa ya mkataba. Mwamba kusoma sheria pale ndo akabaki anashangaa, yaani hakuna kunjunjana, mabusu labda hadharani kukiwa na watu, kama tuko peke yetu hakuna mabusu. Sidhani kama nitaweza. Ni lazima uweze, yani lazima uweze, lazima ujitahidi uweze, kwa sababu sihitaji kabisa fujo. Ndo hivyo bana, bidada ameamua ni kwamba kwenye ndoa yao kila mtu atafanya mambo yake, hakuna kupigana mabusu, kushikana wala kunjunjana.
Mshikaji hakuwa na namna, lakini kwa huyu mwamba sijui kama itawezekana. Hapo usalama umeanza kuwa ni mdogo kabisa. Na utakao uamini, bidada alimchukua mshikaji na kumleta mpaka nyumbani kwake, na rafiki yake alikuwa happy vibaya mno. Ah, jamani, shemeji huyo, shemeji yangu ya anaitwa Chadi. Chadi huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Naomi. Ah, wow, nimefurahi kukufahamu. Hata mimi pia nimefurahi kukufahamu. Ah, shemlangu hilo vipi wewe, mbona shobo nyingi? Ndio najichenga, ndio najichenga. Rafiki yake ilibidi aweze kuondoka kwa sababu kwa sasa hivi bidada atakuwa akiishi na mshikaji ambaye anaitwa Chadi humu ndani. Basi bidada mdogo mdogo akawa anajichenga, nenda bana, nimefurahi kukuona shemeji. Basi bidada akawa anajichenga, lakini anatamani kuendelea kubaki. Basi bye bye, akawa anamwaga, lakini bidada bye shemeji. Mwamba ni anatabasamu pale. Bidada ni akawa anafunga mlango pale, na mshikaji akawa anasema, ah, rafiki yako anaonekana amechangamka. Ndio amechangamka kweli. Yes, mimi mwenyewe nimemuona, hata hivyo ni mzuri pia. Basi bidada akawa anasema hakuna shida, nadhani ngoja nikakuoneshe chumba ambacho utakuwa ukipumzika. Yeye wanaishi pamoja, lakini watakuwa wakiishi vyumba viwili tofauti. Basi bana, wakati mwingine mshikaji alikuwa ametoka kuoga na bidada alikuwa akizama, kabaki anashangaa. Kifua wewe mshikaji, wewe mimi napenda vifua. Bidada mpaka anajivuta anajikanyaga, kaona kifua cha mwamba. Nilikuja hapa kuna wache kutoka na kifua hicho, unanichanganya mpaka nashindwa kuongea vitu vya msingi. Alafu bidada akawa anajichenga, kilichomleta hapa kashindwa kuongea kwa sababu kaona kifua cha mwanaume, kifua cha kidume. Mshikaji akawa anatabasamu. Na basi bana, walipata time wakawa wanakula chakula kwa pamoja hapa, na walikuwa wakipiga story nyingi. Na bidada alikuwa akimuomba mshikaji kwamba haitakiwi iendelee kutoka kifua wazi kwa sababu anamchanganya. Pia alimuomba mshikaji kwamba siku ya kesho anaenda kupeleka project ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu sana kwa baba yake, kwa sababu huyu bidada ukiachilia kwamba ana project zake waga anazifanya, lakini pia anafanya kazi kwenye kampuni ya babake. Na siku ya kesho alikuwa akihitaji kuweza kupeleka rejesho la kile ambacho alikifanya, yani kazi ambayo alikuwa amepewa kuweza kuipeleka. Na mshikaji mdogo mdogo alimdrive bidada na kumpeleka mpaka nyumbani kwao. Walitimba mpaka nyumbani kwa kina bidada ambaye anaitwa Savana. Walimuita Savana, sijui wazazi au binti, sijui walimuita wakiwa wamelewa. Wakaamua kumuita jina la pombe. Na basi bana, bidada akamwaga mshikaji na kumwambia kwamba atamkuta kwenye gari, yeye abaki kwenye gari. Na mdogo mdogo bidada akawa anazama mpaka ndina. Na basi bana, bidada aliwasilisha projekti zake mpaka kwa babake, na babake alikuwa akimsifia, lakini cha ajabu zile projekti kampatia yule mtoto wake. Bidada akabaki anashangaa, kiukweli asante sana babangu, wala usijali binti yangu, mimi nakukubali vibaya mno. Kabidada kalikuwa wapi? Yaani bidada kafanya kazi alafu eti credit inabidi achukue mdogo wake? Hapana. Bidada akasema mimi sielewi, yaani nimepambania kwa muda mrefu alafu mnampatia document, kwa maana hiyo yeye ndo aonekane kama kafanya kazi, si ndio? Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mnanitenga hivi? Lakini huyu ni mdogo wako, sasa unamwonea hivyo mdogo wako? Sio vizuri. Hapana baba, nimechoka bana, haiwezekani. Kila wakati nimekuwa nikipambania vitu vyangu, lakini mwisho wa siku mnampatia sifa huyu. Ni ngumu bana. Ile project nimeipambania mimi, inabidi credit zote nipate mimi. Wewe kama nani? Kama nani wewe? Alafu unaongea, unajitamba, unajidaba, si ndio? Huyu hapa ni babako, anachokiamua ndio kinachokuwa. We kenge nini? Sikia nikwambie kitu we madha. Tena kaa mbali na mimi kwa babake zako, na kuheshimu tu kwa sababu upo karibu na babangu, lakini la sivyo wewe ni mwanamke mpumbavu tu kama wanawake wengine kibao. We pumbavu nini? Mdingi akanyanyuka. Jamani jamani, nini ambacho kinaendelea hapa? Tulia. Huyu mtoto nadhani ameanza kuvuka mipaka, ameanza kuleta habari kama za mamake. Mamake alikuwa mpumbavu kama yeye tu. Sikia nikwambie kitu kimoja, ndio maana mamako alikufa kwa sababu ya tabia zake za kimalamalaya. Naona na wewe unapita humo kiganja. Bidada akampiga Martha kiganja. Hey, unanipigia mamangu kiganja? Ndio nampiga kiganja. Bidada alirudisha kwa babake. Kilichoendelea hapo ni vulugu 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 vulugu.
Ni vurugu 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 vurugu.
Na mwamba alisikia makelele huko ndani kama vile watu wanagombana, ikabidi mshikaji awai. Ni kweli bana, huko ndani kimenuka, Wamba ni wamekiwasha kinoma noma. Hakuna mtu ambaye anaelewa. Unataka kuniulia mwanangu, si ndio? Unataka kuniulia mke wangu? We ni fala nini? We mtoto wa kishenzi. Utoka uamini ni kwamba huyu mdingi hajawahi kuwa upande wa huyu dada hata siku moja. Kweli unatetea washenzi tu, lakini mimi hujawahi kunitetea hata siku moja. We ni baba gani? Mbona una roho mbaya hivi? Mdingi alikuwa akihitaji kuweza kutembeza mtimbo, mwamba aliwahi. Tulia wewe. Hakuna mtu atamgusa mwanamke. Na ambaye akimgusa mwanamke hataamini kitu ambacho anamfanya. Jaribu tu kumgusa, utoamini. Nitaivua heshima yako kama baba mkwe na nitakutembezea mtimbo. Wewe kama nani? Yaani wewe kama mhudumu unaanza kuleta maneno, si ndio? Kama mhudumu tu. Yes, leo ndo nimegundua. Ndo unaniletea jeuri mimi. Walikuwa wakimshangaa, yani kama mhudumu ka hotelini kanaleta fujo. Yaani wewe mhudumu unakuja kuniletea mimi upuuzi, CEO wa kampuni kubwa, familia kubwa, maisha makubwa. Wewe mpumbavu mpumbavu. Sikia nikwambie kitu kimoja, utaenda kujuta kwa kitu ambacho umekifanya leo. Utaenda kujuta. Na nimepata taarifa kwamba wewe ni kama maskini maskini tu. Nasikia eti wewe ni mhudumu hoteli. Ndiyo, ni kama mhudumu wako. Hapana. Bidada akawa anabisha kwamba mwanaume wake sio mhudumu. Alafu akawa anachukua vilago. Wajichinga mshikaji kasema tulia. Hata kama mimi ni mhudumu ndiyo, lakini pia mimi ni binadamu. Nina haki kama binadamu wengine. Nani kakwambia una haki? Yaani wewe hauna haki hata siku moja. Na tulia, wewe unajifanya unampenda binti yangu. Wewe subiri. Mdingi kuna karatasi akawa anazitoa. Shika karatasi hizi, inabidi uweze kusaini. Hizi karatasi bana, mshikaji anatakiwa kusaini kwa sababu kuna vitu alikuwa akivihitaji kutoka kwa mshikaji. Wewe si unampenda binti yetu, saini hivyo vitu kwamba utatupatia. Ni vitu vya gharama kubwa kweli. Saini hapa. Wewe si unajikuta, saini hapa. Wanajua mshikaji hawezi kusaini na bidada alikuwa akizuia hilo. Mwacha saini huyu mpumbavu. Bidada alikuwa akihitaji kuweza kuondoka na mshikaji. Twenzao bana, muomba akasema tulia wewe. Kausha hapo hapo. Saini hapo. Wewe mjinga nini wewe? Unatuletea ujinga, unajifanya unampenda. Saini hapo sasa. Saini wewe kama una hela. Unajikuta unaongea sana. Saini hapo sasa. Mwamba amemzunguka wanachokitaka, mwamba saini. Na utoka uamini. Mshikaji akawa na saini. Wanashangaa, ana saini kweli? Huwezi kuamini. Mshikaji alisaini karatasi zote ambazo alikuwa amepewa, alafu akawageukia. Vipi? Kuna dokumenti zozote ambazo inabidi ni saini? Kama kuna chochote mnataka ni saini, nipeni ni saini. Walibaki wameduaa. Walijua labda mshikaji atateteleka, ataogopa, lakini mwamba hakuna kitu ambacho anakiogopa. Anachokiogopa labda hakuna kitu ambacho mshikaji anakiogopa. Ni kweli kamesaini. Haogopi chochote aka. Haogopi kitu aka. Kamesaini kweli. Mdingi alibaki anashangaa. Na bidada na mshikaji baada ya kuweza kufika maskani walikuwa wakipata zao wine. Cheers ndo kitu ambacho kilikuwa kikiendelea pale. Wanajifariji. Na bidada alikuwa akimshukuru mshikaji kwa kile ambacho amekifanya, kwani amemheshimisha leo. Amemtetea mbele ya wazazi wake. Kiukweli hakunaga mtu aishawahi kunitetea kwenye maisha yangu. Wewe ndo wa kwanza. Asante sana. Umenifanya kiukweli siku ya leo nimekuona ni mtu wa tofauti, kwa sababu kitu ambacho ilitakiwa aweze kukifanya babangu ndo umekifanya leo. Mshikaji kamwambia kuwa na amani, wewe ni mwanamke special. Sawa, lakini kiukweli kitu ambacho umekifanya leo umenifanya nikuone kama babangu. Mshikaji kamwambia una deserve kufanyiwa hivyo. Mwanaume yote ambaye atakuwa karibu na wewe ni lazima afanye kitu ambacho nimekifanya mimi leo. Bidada akasema hapana, hata ex wangu hajawahi kufanya kitu kama hicho. Wewe ni mwanaume wa tofauti kweli. Mshikaji akawa anamsogelea bidada, na bidada akajikuta anamsogelea mwamba. Lakini mshikaji kaona hapana, tutachokifanya hapa sio sahihi. Sio sahihi kabisa hapa. Mwamba anajichenga, bidada akamzuia. Ni sahihi wewe, ni sahihi. Mwamba akasema hapana, sio sahihi. Wewe unanijua vizuri mimi? Unijui? Mimi genius ndo ananijua. Mimi mzee wa makamuzi, usinichokoze. Mimi ni mjunjaji. Bidada akasema hiyo hiyo ndo nataka. Alafu usiongee sana, tulia. Kama wewe ni mjunjaji, ninjunje basi. Alafu bidada mdogo mdogo akawa anamsogelea mshikaji. We mdomo huo huo ndo ung'ata. Wewe huo mdomo. Alafu huwezi kuamini, bidada akawa anapata juice ya miwa kutoka kwa mshikaji ambaye anaitwa Chadi bana. Na utoka uamini. Mshikaji alimjunja, alimtafuna. Yani ni humu tu, humu tu.
Yani humu tu, humu tu.
Na basi bana, mshikaji baada ya kuweza kumjunja mtoto wa kike, kumkamua kisasa, asubuhi na mapema bidada ndio alikuwa akinyenyuka hapa. Na basi mdogo mdogo akawa anamwamsha mshikaji. Amejikuta mwamba kalala chumbani kwa huyu dada. Bidada anamwambia toka nje.
Nje. Akawa anamfukuza mshikaji. Yani baada ya kunjunjana, mwamba kumtafuna, bidada anamfukuza kwa sababu kiukweli hakutegemea kunjunjana na huyo mshikaji. Usiku wa jana hisia zilikuwa kali kwa upande wake. Alikuwa akijisikia vibaya, ndio maana alikuwa akihitaji kufarijiwa na mshikaji ambaye anaitwa Chadi. Na sio hapo tu, bidada kila siku akawa anaogopa kumsemesha mshikaji, anampita bila hata kumsalimia wala kumsemesha kwa sababu anamuonea aibu. Mwamba alimjunja usiku wa jana. Kwa maana mshikaji alikuwa akisikiliza bidada ambavyo anatoaga miguno na akamwona kifua, akamwona na makalio. Huku kwa mdingi utoka uamini, mambo yameenda tofauti. Mwekezaji mkubwa ambaye alikuwa amewekeza kwenye kampuni yake kajiondoa bana. Mdingi alikuwa akipiga simu za kuweza kumbembeleza, lakini bado matokeo yalikuwa ni zilo. Ah, jamani jamani. Na kilichofuata tu yeye na mke wake ni kulaumiana, kwa sababu huyu mdingi kwenye kampuni yake hana watu wengi. Watu ambao wanaiongoza kampuni yake ni yeye, mke wake pamoja na mtoto wake. Kwa lawama zote alikuwa akimpatia mke wake kwamba mke wake ndo amekuwa akimshauri vitu ambavyo havitakiwi. Maana pia mke wake na yeye kwenye kampuni amejaza marafiki zake tu, kwa kampuni inashindwa kwenda vizuri, na ndio maana huyo mwekezaji kajiondoa kwenye kampuni ya mdingi, kwani amekuwa akipata hasara kila itwapo leo. Na huku kwa bidada ambaye anaitwa Savana, alikuwa akipata wine huko mdogo mdogo, anakata mauno, cheki nyashi. Huyu bidada ana nyashi mpaka mimi nadataga. Kiukweli mashabiki zangu, nichangieni ile libukube, imebaki bukubetu. Na mwamba katimba, ila kutimba na baki anashangaa, nyashi. Mwamba amini, nyashi na nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi. Bidada chiki anavyoibinua, mwamba kaitegea mguu wa mtoto pale. Bidada anabinuka, anabinuka, lakini kashangaa kama nyashi imegusa mguu wa mtoto hivi. Bidada alishtuka akajikuta amemwagia mshikaji waini pale. Mwamba kabaki anashangaa, umenimwagia? Unanimwagia mimi? Unanimwagiaje hapa? Wewe unanimwagiaje wewe? Pia mimi sijakumwagia. Tulia wewe. Mshikaji kaanza kupata juice ya miwa. Wewe unanimwagia. Mwamba kaanza kumng'ata mdomo. Ng'ata kisawasawa. Ng'ata bila kona wewe. Mbona kama unataka kunitafuna kitumbua, unataka kuninjunja. Bidada alitoka mbio. Miguu nisaidie. Miguu ilimsaidia mshikaji kabaki anashangaa. Mbona analeta mambo ya kitoto? Bidada alienda kujifungia mpaka ndani. Huyu kaka anataka kuninjunja, ameweka sifa, anataka kunitafuna kitumbua. Lakini mbona kama anataka nitafune hivi? Na mwamba akawa anatimba. Mwamba anataka kweli kutafuna kitumbua. Lakini bidada naye hataki kutafunwa kitumbua. Lakini kama anataka hivi, unajua bana, kuna story inasema hivi. Kuna jogoo alikuwa akihitaji kuweza kutafuna kitumbua cha kuku, lakini kuku alikuwa akikimbia. Japokuwa kuku ambaye alikuwa akikimbia naye alikuwa na upwilu, lakini alikuwa akiogopa kusimama kwa sababu akisimama ataonekana malaya. Kwa ikabidi aendelee kukimbia. Kwa maana hiyo, mdau wangu wewe ambaye ni wa kike unatazama hii picha, toa comment hapo. Niambie, ungekuwa wewe ndo huyo kuku unafukuziwa na tetea, alafu una upwilu, ukisimama utaonekana malaya. Na ukiendelea kukimbia utakufa na upwilu. Unadhani wewe ungefanyaje hapo ili mradi kuweza kutoa upwilu? Huku upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa na huyu mwanamke. Ni nani? Sijui. Na kuna mwanamke alikuwa akiwatazama hapa. Na mshikaji kavaa nguo safi, yani kavaa nguo kama ni mtu mkubwa vile. Hadi huyu bidada akabaki anashangaa. Huyu si ndo yule mkaka maskini ambaye anavaga nguo kama mhudumu wa hoteli huyu? Nilijua tu, yani nilijua kabisa kwamba huyu kaka sio maskini. Haiwezekani. Mkaka gani kila muda ananukia, yuko smart, msafi. Nilijua tu. Na hiki kitu lazima nimwambie rafiki yangu. Hutoka uamini. Bidada alikuja kumwambia kila kitu rafiki yake. Nimemwona tena amependeza huyo. Na alikuwa na kademu. Nahisi kabisa kwamba kuna demu mwingine ameandikishana mkataba kama ambao ameandikishana na wewe. Huyu dada alikuwa hajatambua kwamba mshikaji ni tajiri mkubwa, ila alichokitambua ni kwamba huenda mshikaji anatembea na wadada ovyo ovyo ili mradi aweze kupata pesa. Na mwamba alitimba, akamkuta bidada alikuwa hayuko sawa kabisa. Vipi, kuna tatizo? Kuna shida yoyote? Mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Unaonekana kama vile una stress. Kama kuna shida niambie bana. Kama kuna tatizo niambie. Lakini anyway, isiwe kesi wala usijali. Naenda kukusanya kila kilicho cha kwangu. Leo najichenga hapa, alafu mshikaji akawa anajichenga. Kwa maana hiyo ndio naondoka kwa design kama hiyo. Kwa kila kitu ambacho kinaongelewa kuhusu wewe ni cha kweli, kwamba una mwanamke mwingine tayari ambaye umeshaandika naye mkataba. Mshikaji akawa anasema hapana. Ndio hivyo bana, kuna mwanamke mwingine umeandikishana naye mkataba. Yaani kwamba huyo ndo mwanamke ambaye unaenda kuishi naye, si ndio? Na ndio maana Niambia kwamba unaondoka kwenye nyumba yangu. Usisahau kwamba mkataba wetu haujaisha. Mwamba akamwambia hakuna kitu kama hicho. Ndio hivyo bana, mkataba wetu haujaisha. Alafu mwisho wa siku unaenda kuandikishana mkataba na watu wengine. Kwa maneno ndo tabia zako. Yaani wewe ndo tabia zako. Unapenda wanawake wenye hela, si ndio? Umeonekana ulikuwa na demu huko njiani, mnapanda kwenye magari ya kifahari. Hivi una nini? Una akili gani? Alafu wewe sio maisha yangu. Wewe sio chochote kwenye maisha yangu. Na kuhusiana na mkataba kwamba umevunjika, wewe ndo wa kwanza kuvunja huo mkataba. Wewe ndo ulianza kuvunja huo mkataba na sio mimi. Na nimechoka kweli haya maisha ambayo tunaishi humu ndani. Yaani tangu nimekunjunja, nimekutafuna kitumbua, hakuna kitu cha maana ambacho kinaendelea humu ndani. Umekuwa kama katoto kadogo, yaani kama mtoto wa miaka 16, unanikimbia kimbia, mara ukiniona unanionea aibu, mara uniangalie usoni, mara unisalimii, mara sijui unanikimbia, yaani ueleweki. Kwa unaniita mimi mtoto, si ndio? Katika matusi yote unaniona mimi mtoto. Ndio, wewe ni mtoto mdogo kama nilivyokuambia, kwa sababu usingeweza kufanya vitu kama ambavyo unavifanya. Na kuhusiana na mkataba, wewe ndio wa kwanza kuvunja huu mkataba kwa sababu ya kulala na mimi. Kitendo cha kulala na mimi tayari ulikuwa umevunja mkataba. Bila akasema hapana, mkataba wetu bado haujakwisha. Mkataba wetu umeshakwisha. Vipi? Hauna taka kingine kiendelee zaidi? Labda unatamani nikukamie kitumbua chako kwa mara nyingine. Bila akawa anasema niache mshikaji kamdaka wewe. Najua kwamba ulienjoy siku ile. Najua ulinogewa. Najua umepagawa na ule utamu wangu. Bila najichenga mshikaji kamzuia, tulia wewe. Vipi, ulienjoy na utamu wangu eh? Nilikuwa mtamu siku ile. Vipi, nilikukamia vizuri? Naomba uniache tafadhali. Amna. Najua ulienjoy. Najua ulipagawa. Najua umedata. Najua nataka tena. Hapana, mimi sitaki. Lakini mshikaji akasema unataka bana. Mwamba akawa anapata juisi ya miwa pale. Utoka uamini. Mshikaji halembeshi kwenye vitumbua. Mwamba alimjunja, alimtafuna. Yaani ni humu tu, humu tu. Na bidada baada ya kuweza kutafunwa na mshikaji alipoamka asubuhi, wewe, mawazo yake ni utamu tu ambao mshikaji alikuwa amempatia siku ya jana. Mwamba anamaliza mdada wa watu jamani. Bidada akifikiria anajikuta anacheka mwenyewe. Mkaka wa watu ni mtamu. Hii barabara. Ni wakati mwingine tunamwona bidada siku ya leo alikuja kuonana na mkurugenzi wa kampuni ambayo alikuwa amewasilisha projekti zake na zilikuwa zimekubalika, na siku ya leo ilikuwa siku ya kuweza kuonana na mkurugenzi wa hii kampuni. Na utoka uamini, kumbe mkurugenzi wa hii kampuni alikuwa ni mshikaji. Na akawa anamwambia jamani, tafadhali nina kikao kidogo, kwa nilikuwa naomba tafadhali tutawasiliana kwa wakati mwingine. Bidada akiangalia ni mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chadi. Tafadhalini tutaongea kwa wakati mwingine kwa sababu siku ya leo nina kikao kidogo. Na mwamba kumgeukia mtu ambaye ana kikao naye. Haamini Chadi. Mwamba haamini bana. Kumbe huyu mshikaji ni bonge la mtajiri, ni bonge la bosi. Bidada haamini, anajua anakaa na maskini muhudumu. Kumbe mshikaji ni tajiri, ni CEO wa kampuni kubwa ambayo huyu dada huwaga anatamani kufanya nayo kazi miaka yote. Ni kampuni ya uwekezaji, yaani kampuni ya huyu mshikaji inawekeza kwenye makampuni mengi kweli hapa town. Bidada haamini, na mshikaji akanamwambia kwamba kiukweli ilikuwa ni ngumu kukwambia, sikuweza kuipata hii nafasi kwa sababu ulikuwa tayari umenichukulia kama mhudumu tangu mwanzo. Nilitaka niendelee kupretend hivyo kwa sababu ndo namna ambavyo ulinichukulia. Hivi mimi ningekwambia kwamba mimi ndo CEO wa kampuni kubwa kama ile, unadhani tungeendelea kupretend kama ambavyo tuna pretend? Mimi nilipenda namna ambavyo tunaishi wote, tunacheka pamoja, tunaenjoy, ndo kitu ambacho nilikipenda. Na ndio maana nikaificha hii siri. Niliificha kwa sababu nakupenda. Nakupenda Savana. Najua jina lako ni la pombe, lakini nakupenda. Kama ambavyo jina lako ni la pombe, umenilewesha eti. Nimelewa na penzi lako, sielewi. Tafadhali naomba unisamehe kwa kitu ambacho nimekifanya kwa sababu najua ni makosa, ila kiukweli nakupenda vibaya mno. Hapana, ni ngumu tena, ni ngumu tena, tafadhali, haiwezekani, siwezi kukusamehe. Ni kwa muda gani umenidanganya? Ni mangapi umenidanganya wewe mwanaume? Lazima ni mengi umenificha. Bidada alikuwa amemind vibaya mno. Mshikaji anamzuia, usiniguse, yani usinitachi. Nasikia nikwambie kitu kimoja, kakusanye kila kilicho cha kwako, ondoka kwenye nyumba yangu, jichenge. Na bidada akawa anaondoka, mshikaji akiangalia nyashi inaenda, nyashi, nyashi inaenda. Huzuni eti ni mwanamke ambaye mshikaji tayari kishampenda, bidada ambaye anaitwa Savana. Na baada ya siku tatu kuweza kupita, bidada siku ya leo alikuwa akitoka kuwahi kazini, lakini hatoka amini, mlango umeandikwa I'm sorry, umeandikwa samani mlango eti. Bidada akabaki anashangaa, kivipi kivipi? Na mwamba katimba, alikuwa amebeba flower, amebeba maua. Tafadhali, naomba unisamehe. Lakini bidada hahitaji shobo hata kidogo. Kazama kwenye ndinga. Bidada kabebelea nyashi, kaingiza nyashi kwenye gari, akawa anajichenga. Mwamba amini nyashi inaenda eti. Lakini kitu ambacho alikuwa amekileta akakiweka pale. Hawezi kuondoka nacho kwa sababu hii ndio sehemu ambayo ilitakiwa kiweze kufikishwa. Na ni wakati mwingine bidada alikuwa akitoka kazini na kuelekea zake nyumbani, basi kapanda kwenye ndinga ile inaondoka ghafla, huwezi kuamini kwamba kuna gari ikaenda ikakaa mbele yake. Bidada akawa anashuka, hivi wewe ni chizi? Ni kichaa ndio? Wewe ni madi? Ndio. Mimi ni kichaa, tena ni kichaa kwa ajili yako. Wewe si Savana, umenilevya, nimelewa kwenye penzi lako. Acha hichi kitu ambacho unanifanyia, unaniumiza eti. Wewe si chizi, naomba ukae mbali na mimi. Sihitaji mazoea na wewe. Tafadhali, nitakugonga. Ndio nigonge, tena niue. Niko tayari kufa kwa ajili yako. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Ila samahani sana. Siku leo nimekuja, ndio siku yangu ya mwisho, nimekuja kukuomba radhi. Naomba unisamehe. Najua ni ngumu kunisamehe, lakini hakuna kitu chochote kibaya ambacho nimekufanyia. Hata kama kuna kibaya nimekufanyia, usisahau ni mangapi mazuri ambayo nimefanya kwenye maisha yako. Sikujali licha ya msaada mgumu ambao ulikuwa ukihitaji niweze kukusaidia, lakini nilikusaidia na nilifanya vile kwa sababu nakupenda. Hilo tu ndo ambalo limenileta kuja kukuambia hapa. Kuanzia sasa hivi uje kuniona na kufatafata. Alafu mshikaji akawa anajichenga, kampa taarifa kwamba kuanzia leo haji kumfatafata bana. Yosi analeta nyodo, anaona kama vile ndo anatakwa takwa. Mshikaji kaamua kujichenga, kamwambia hata Tanzania kuna walembo, ukilinga ntenda hata Tanzania. Na baada ya siku 5 kuweza kupita, tunamwona mshikaji alikuwa akila ulabu hapa, analewa, anakunywa pombe eti. Anapata moja moto, moja baridi. Ghafla mshikaji alijikuta ameguswa, kuangalia mkono wa kike, hakuamini ni bidada ambaye anaitwa Savana. Wewe, mwamba haamini, mlembo huyu hapa, nyashi imekuja. Mwamba alijikuta anamkumbatia, sio kwamba alipenda kumkumbatia, alijikuta anamkumbatia bidada. Mapenzi jamani. Na mimi nipate wapi kama huyu wa kunikumbatia, wa kunipiga busu kama hivi, nipate na mimi juisi ya miwa. Kuwa single jamani, kuwa single huko jamani, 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 jamani. Imebaki buku betu mimi niende Nigeria nikapate mchumba. Huko upande wa pili tunamwona Mdingi na familia yake, na siku ya leo walikuwa wakimuomba huyu mshikaji anayekwenda kwa jina la Tony ambaye ni kijana wake na mshikaji ambaye anaitwa Chadi. Walikuwa wakimuomba aweze kuonana na bosi wake, tafadhali tusaidie tuweze kuonana na mkurugenzi kwa sababu ni muhimu kweli. Huyu mshikaji alikuwa akigoma kuweza kuwaonanisha na bosi wake, lakini waliforce kweli. Walimuomba vibaya mno kwa sababu ni mtu muhimu kweli kwenye maisha yao. Basi mwamba akawaahidi kwamba atawasaidia, atawapeleka waende wakaonane na bosi wake eti ambaye ni CEO wa kampuni. Huku kwa mshikaji ambaye anaitwa Chadi, leo alikuwa akimfanyia bidada surprise. Hello madam, kinywaji chako kipo tayari. Nadhani huu ndio uhalisia wangu sasa. Mimi ni mhudumu. Bidada akawa anacheka. Ndio hivyo, vipi unanionaje? Nafaa ama la? Bidada akasema yes, unafaa. Na huku kijana wake na mshikaji ambaye anaitwa Chadi alikuwa akiwaleta hawa na akawaambia tafadhalini, boss yuko kule, kuna vitu nataka nikavichukue mara moja, alafu na wakuta nyie tangulieni. Basi mdogo mdogo wakawa wanatangulia. Na walitimba mpaka huku. Huyu chizi anafanya nini tena? Mimi si niliwaambia hiki ni kimhudumu. Simona leo hatimaye sasa tumekufumania umevaa nguo kama mhudumu. Tulijua tu ni kimaskini hiki. Hiki ni kimaskini jamani. Hamna kazi kabisa. Savana, hujaona wanaume dada yangu jamani. Kwa wanaume hujaona zaidi ya hiki kimaskini, kitakataka. Unatuaibisha, unaaibisha familia yetu, toa upumbavu. Mshenzi mtoto. Ndiyo mwanangu, unatuaibisha Savana. Hii ni takataka ya kutupa dampo. Hawa ndo ambao Idi Amin alikuwaga anawachinja na kuwatupia baharini hawa. Idi Amin alikuwa hahitaji maskini. Hawa wangekuwepo kipindi cha Idi Amin hawa walikuwa wanachinjwa. Na mimi kiukweli simpendi huyu, mimi sipendi maskini mimi. Yes, hatupendi maskini sisi kwenye familia yetu. Hapana, mnakosea kitu ambacho mnakizungumza. Alafu nimechoka. Ni watu gani ambao kila siku mnamdhalilisha mwanaume wangu? Mwanaume? Yaani hichi kipumbavu na kiita mwanaume. Mdingi utoka uamini kwamba alihitaji kutembeza mtimbo kwa bidada mshikaji kadaka. Tafadhali mdingi, kuwa na heshima basi, yani adabu japo kidogo tu.
Kanajibu kanasema adabu. Na muda si mrefu mshikaji Tony akawa anatimba. Afadhali umekuja. Njoo, toa itakataka, mbwa, shetani huyu kabisa. Maskini fukara ombaomba. Tutolee mbwa. Tutolee mbwa hapa. Hatutaki kuiona hata mara moja kwa sababu inatunyali, inanuka. Yaani inanuka shombo. Inanuka shombo. Ndio kinanuka hichi. Kitoe takataka hii, ombaomba. Alafu kwenye kampuni kubwa kama hii mnakuwaje na kimhudumu kama hichi? Kitoeni bana. Kina nyali nyali hapa. Mshikaji akawa anauliza, kwa mimi nyali? Ndio, wewe ni nyali bana. Wewe ni kama takataka. Alafu sikia nikwambie kitu kijana. Nyinyi ni watu smart kwenye kampuni yenu. Mnawezaje kuajiri hizi takataka? Hii ni takataka, ifukuzeni kazi. Ndio, fukuza kazi yako. Katimue kazi kashenzi yako. Hapana, inatosha. Nimewavumilia inatosha. Mbona mna maneno makali hivyo? Kwa nini mna matusi? Alafu msichokijua ni kwamba huyu ndo bosi wangu, ndo CEO wa kampuni. Samahani bosi, samahani sana. Nadhani nimeenda nje ya uadilifu wangu. Mimi nilijua ni watu wazuri nikawaleta ili mradi waje kuongea nawe kwa sababu walikuwa wameniomba kweli. Lakini tafadhali bosi wangu, haitokuja kujirudia tena. Ndugu zangu, mtu ambaye alitakiwa muje kuonana naye hapa na kuongea naye ndo huyu hapa, anaitwa Chadi, ndo CEO wa hii kampuni. Yaani kampuni zetu zote ambazo mnazijua nyinyi, basi mjue CEO ndo huyu hapa, na ndo huyu ambaye alikuwaga akiwekeza kwenye kampuni yenu, lakini kutokana na ujinga ambao mliufanya, yeye ndo akaamua kujiondoa. Jamani, kumbe Chadi wewe ndo mkurugenzi. Toka, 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 sogea huko. Hawatoamini. Kumbe huyu mshikaji ndo aliwekeza kwenye kampuni ya huyu mdingi, lakini baada ya kuona mdingi anazingua ndo kaamua kujiondoa. Hawaamini. Jamani, na nyinyi kwani wapole jamani, mbona mnakuwa hivyo? Jamani Chadi, mimi sikujua kama wewe ndo mkurugenzi. Kwa hiyo Tadi, sikutegemea. Kumbe ukiingia kwenye 18 ndo unakuwaga mpole hivi. Jamani dada yetu umepata mume, umepata shemeji, jamani tumepata shemeji. Jamani mama akasema jamani tuondoke hapa, tumesha yakanyaga. Yaani kwa matusi ambayo tumemtukana huyu kaka, jamani mume wangu twenzao hawezi kutusamehe. Kabidada kalikuwa kakijisogeza sogeza, lakini kalikuwa kakitimuliwa. Yaani kwa matusi ambayo wamemtukana huyo mshikaji, hata kama angekuwa ni genius asingewasamehe. Ni ngumu kuwasamehe hata mara moja. Na mshikaji alimleta bidada nyumbani. Hii ni moja kati ya nyumba zangu, jamani ni pazuri. Mshikaji kamwambia bado hujachema, hujachema. Bidada alikuwa akishangaa mazingira kwa sababu hapa nyumbani kwa mshikaji palikuwa ni pazuri vibaya mno, na mwamba akanyuka goti. Leo rasmi anahitaji kuweza kumvisha pete bidada. Ile pete ya mwanzo ilikuwa ni pete kwa sababu tu ya maonyesho, yani ili mradi kuonesha kwamba mwamba kamvisha pete bidada. Leo rasmi anahitaji kuweza kumvisha pete nyingine. Na marafiki zao wakatimba hapa. Jamani na wewe upo? Kanacheka tu kanaomba ndio, na mimi nipo. Nataka nishuhudie namna ambavyo unachumbiwa. Tafadhali, unaweza kuwa mke wangu? Bidada unadhani anagoma? Alikubali bana. Mwanzo mshikaji alimvisha pete ya milioni 10, leo anamvisha pete ya milioni 100. Pete ya milioni 100, bidada kwenye mkono anabeba milioni 100. Na utoka uamini. Bidada alikuwa akimchapa busu na ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Na utoka uamini bana. Hao wawili walikuja kuoana na Mungu alivyokuwa ni wote, alikuja kuwapatia mtoto. Alafu huyo mtoto alikuwaga ni wa kiume. Unajua alikuwa anaitwa nani? Unajua alikuwa anaitwa nani? Dropisha comment yako naambia huyo mtoto wa kiume alikuwa anaitwa nani? Kisia hapo kwenye comment. Ambia kikisia vizuri, basi nina zawadi kubwa kwa ajili yake kwamba huyo mtoto wa kiume alikuwa anaitwa nani? Mimi ni Jine Sauti ya Ham na Ng'ata, Jine Sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi, hii Genius.